Mawili ndiyo Mungu anawaambia msije mkasema vitabu vilipewa Mayahudi na vile unavyotaka niseme na Wakristo.
Ya kabla yetu, Mayahudi na Manasara,
Mungu anawakataza, anaambia hapana, msije mkasema hivyo. Vitabu havikuteremshwa kwa Wayahudi na Wakristo, vitabu ilipatiwa Nabii Musa na ikapatiwa Nabii Isa na ikapewa Nabii Muhammad. Hiyo ndio kitu ambacho kiko wazi. Mpe.
Qur'ani inasema hivi, Qur'ani 3:64. Say, O Muhammad, O people of the scripture, watu wa kitabu, Jewish and Christians. O people of the scripture, Jewish and what?
Yeah. Christians.
Jewish and not Muslims.
Christians. Yeah.
Jewish and Christians, come to a word that is just between us and you.
Hebu Joseph ni explainie kitu moja. Kwa nini wakaitwa watu wa kitabu wakati hakuna siku Mungu akachukua kitabu akapea Mkristo? Kwa nini wakaitwa watu wa kitabu?
Ngoja nikusaidie.
Nijibu tu hiyo swali.
Ngoja nikujibu swali na Qur'ani. Sura ya 2 1, wacha nikujibu. Hiyo ni swali rahisi sana.
Aya sura ya pili 121, twende.
Rahisi sana, rahisi sana.
Niko hapo.
Rahisi sana.
121, fanya faster.
Inasema the Jewish said that the Christians follow nothing, are not on the right religion. And the Christians said that the Jewish follow nothing, are not on the right religion. Though they both recite the scripture, they recite the scripture, like their words say, the pagans who know not, Allah will judge between them on the day of resurrection.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Wakristo na
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Hawa wanataka kutenganisha baina ya Mwenyezi Mungu na mtume wake.
kwa kusema wengine tunawaamini
Endelea. Kwa kusema wengine tu wa mitume tunawaamini.
na wengine tunawakataa.
Endelea.
Na wanataka kushika njia iliyo katikati ya haya,
Wanataka kukaa katika njia iliyo katikati ya hayo. Endelea.
si ya Kiislamu,
Njia moja ni ya Kiislamu ambayo inaamini mitume yote wala hatutenganishi. Njia hii ya Kiislamu hawaitaki. Endelea.
si ya Kiislamu hasa, wala ya kikafiri.
Ndiyo. Na ukimwita we ni kafiri, kama jana waliitwa kafiri walikataa. Hawataki kuitwa kafiri, hawataki kuitwa Waislamu. Sasa hao ndo kina nani? Endelea.
Inasema mwalimu, hao ndio makafiri kweli.
Ndio hiyo sasa, usikuje kutetea Paulo hapo. Wewe ambao unakataa hiyo aya ndo kafiri kweli. Nyakuni, unalisikia? Hii aya inakuhusu kabisa. Ndio nilikuwa nashangaa unatoa aya hii kwa ajili ya kumtetea Paulo, wala hahusiani. Hakuna hata jina la Paulo katika hiyo andiko. Unakuja kung'ang'ania andiko ambayo hujaielewa wala huna msingi nao. Akasema Waislamu tunatambua maisha ya Paulo ya zamani, hatutambui maisha ya Paulo baada ya kubadilika. Sasa mimi nataka nimuulize Yesu maisha ya Paulo kabla ya kubadilika, baada ya kubadilika na kabla ya kubadilika yote. Je, anaweza akawa mtume? Tunamuuliza Yesu mwenyewe. Yesu atueleze. Watu wote ambao hawamjui Paulo, Paulo ni mtu mmoja ambaye aliwahi kutokea. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 9:3, alikuwa anaenda safari, alikuwa mtu mbaya kwa mujibu wa Kristo. Akawa anakwenda safari, akawa anaelekea sehemu ambayo inaitwa Dameski. Hakuna pasta ama bishop yoyote ambaye anaweza akakataa hiyo. Ukisoma Matendo 9:3 andiko hizo ziko pale. Akawa anaelekea njia za Dameski, mara nuru ikamtokea, ikamwangaza. Nuru ile ikammilika, akawa anachanganyikiwa, akamuuliza, wewe ni nani Bwana? Nuru ile ikamwambia, mimi ni Yesu, ondoka kuanzia sasa uweze kuwaonya watu. Hizi ni habari ambazo Wakristo wote wanakubaliana, ni muttafaqun alayhi kwa upande yao, yani inatokana na Sahihi Bukhari yao, wanaiamini kabisa, wakatai. Hasa mimi namuuliza Bwana Yesu habari hizi, kwanza Mungu mwenyewe atuelezee, huyu Paulo alikuwa anaenda Dameski, alikuwa anafanya nini huko Dameski? Kuna nini? Mwalimu upo?
Nipo ngangari.
Twende kwenye Wafalme wa Kwanza 19:15.
Wafalme wa Kwanza 19:15
Nikupeleke somo ambalo hujawahi kupewa ya Paulo. Nataka nihakikishe kwanza sehemu anayotoka Dameski kuna nini? Mungu wa Biblia atuambie. Alafu tukishajua Dameski kuna nini, tunarudi sasa kwa Yesu kumuuliza, je, unamtambua Paulo? Twende vitu.
inasema mwalimu, tuturushe vitu.
Ndiyo. Ehe.
Inasema Bwana akamwambia,
Naam. Bwana Mungu akamwambia, enenda
enenda urudi njia ya jangwa la Dameski.
urudi katika njia ya jangwa ya wapi?
La Dameski
Kumbe Mungu wa Biblia anatuambia Dameski ni Kwa hivyo hapa tumeshajua kumbe Paulo alikuwa jangwani.
ni jangwa.
Tunamuuliza Yesu, Huyu Paulo alisema anakutana na wewe jangwani. Je, ni mtume wa ukweli ama ni mtume wa uongo? Mathayo 24:24. Twende vitu.
24:24 Mathayo, twende vitu mwalimu.
Hivi ndio mafundisho yanafundishwa Bwana Nyakundi, sio mafundisho ambayo unaingia kwenye internet usiku unakuja kutuletea asubuhi. Mafundisho kwanza, kaa class ujifundishe mada iko vipi, ukuje utetee. Twende vitu.
Inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo
Ndio. Kwa maana Yesu anasema watatokea makristo wa uongo, tena atatokea nabii wa uongo.
na manabii wa uongo,
Huyu nabii wa uongo nani? Endelea.
hao watatoa ishara kubwa
Watatoa ishara kubwa. Paulo alikuwa anafanya ishara kubwa sana mpaka anawaponya mpaka wa vipofu.
na maajabu,
Endelea. Atafanya maajabu mingi. Endelea.
wapate kuwapoteza
Wapate kuwapoteza, sio kuwaongoza watu, hapana. Kazi yao ilikuwa ni kuwapoteza. Endelea.
kama yamkini hata walio wateule.
Hata safiri.
Tazama,
Yesu anasema tazama kama una akili. Endelea.
nimekwisha kuwaonya mbele.
Nimekwisha kuwaonya mbele.
Basi wakiwaambia yuko jangwani,
Basi wakisema ya kwamba walikutana na Yesu jangwani, eti Yesu alimpokea akamwangaza akamwambia sasa inuka, wewe ni nabii. Wakisema kwamba alikutana na Yesu Dameski huko jangwani, Yesu anasema huyu ni muongo, huyo nabii wa uongo.
msitoke.
Hii ni maneno ya Yesu. Swali ya pili tunamuuliza Yesu, ili mtu akuwe nabii anatakiwa kuwa na sifa gani? Sikiliza sifa ya mtu kuwa nabii. 3:34 Yohana.
Aya 3:34 Yohana inasema 3:34 Yohana, mwalimu wangu, kwa kuwa yeye, inasema mwalimu, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu
Safiri. Ndiyo. Kwa kuwa yeyote. Ndiyo. Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu. Ukitaka kujua kwamba huyu ametumwa kweli na Mungu, na Mungu ndo amemwagiza na ni mtume wa Mungu, ukitaka kujua huyu ametumwa, ili agizo ni criteria ambayo Yesu ameweka. Anakuambia ukitaka kujua mtu ametumwa na Mungu, endelea.
huyanena maneno ya Mungu.
Kumbe mtu akitumwa na Mungu ananena maneno ya nani?
Ya Mungu.
Tunamuuliza Paulo, je, wewe ulikuwa unanena maneno ya Mungu ama ulikuwa unanena ya nani? Wakorintho wa pili 11:16.
11:16 Wakorintho wa pili.
Alafu mpe maiki ajitetee. Twende vitu.
Aya 11:16 inasema mwalimu wangu, inasema nasema tena,
Ndiyo. Paulo anasema, nasema tena,
mtu asidhani ya kuwa mimi ni mpumbavu,
mtu asidhani ya kuwa mimi Paulo ni mpumbavu. Endelea.
lakini mjaponidhania hivi, mnikubali kama mpumbavu, ili mimi nami nipate kujisifu angaa kidogo.
Lakini mnikubali. Safiri. Asante.
Ninenalo
Paulo anasema ninenalo mimi Paulo.
silineni agizo la Bwana,
Kumbe Paulo hazungumzi maneno ya nani?
ya Bwana,
Na Yesu anasema ili wewe uwe mtume lazima uzungumze maneno ya nani?
maneno ya Mungu, asemi maneno ya Bwana.
Na Paulo hazungumzi maneno ya nani? Kwa hivyo yeye ni nabii fake, tunamweka X. Mpe mpasta ajitetee. Hii ni Biblia.
Kwanza Bwana Yarit, naona kwamba wewe ni mwoga wa mada. Hii kwa ni mada, uchukue dakika zako 10, alafu nirudi hapo na wewe ukuje. Umeogopa mada kwa nini? Umeongea yako, umeogopa
Angalia, angalia. Bwana Nyakundi. Bwana Nyakundi.
hii mada. Basi ilitolewa jana, amuwezani nayo, amuwezani na hii mada.
Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza Bwana Nyakundi.
Naam, naam.
Hatuko hapa kupoteza muda. Tuko hapa kufaidisha watu.
Bwana ya nini?
Sawa eh? Tuko hapa kufaidisha watu, sawa?
Sasa kama ilikuwa kama mliona hii si mada, mlichagua jana kwa nini?
Na njia, ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja Bwana Nyakundi.
Kwa nini mkachagua hii mada sasa?
Hebu nisikilize.
Ina maana amuwezani nayo sasa naam kabisa.
Asante. Sisi hatuwezani nayo na tumeogopa. Wewe umeshinda. Una swali?
Acha nikuulize swali sasa, sababu umeogopa mada.
Enda hivyo sasa. Twende vitu.
Nikuulize swali. 40:78 Korani.
Twende vitu.
Aya 40 78 Qur'ani mwalimu, turushe vitu mwalimu. Inasema 40:78 inasema mwalimu wangu, inasema bismillahir rahmanir rahim, na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusimulia.
Ndio. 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 Safi. Endelea.
Na haikuwa kwa mtu yeyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na itakapokuja hukumu ya Mwenyezi Mungu kutahukumiwa kwa haki, na wafanyao mambo ya batili watapata hasara wakati huo.
Ndio. Aha. Aya, mpe aulize swali.
Anayo mwalimu.
Hoja yangu ilikuwa kwa aya ya 78.
Aya. Aha, leta hiyo hoja tusikie.
Sasa Qur'an inasema ya kwamba Mtume Muhammad hakuweza kufunuliwa majina yote ya manabii.
Aha.
Kwa hivyo kuna wale manabii wachache kama 25 ndio aliweza kufunuliwa majina yao, lakini kuna manabii ambao wametumwa ni kama 124,000 wote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa swali langu ni kidogo, umejuaje ya kwamba jina la Paulo alipo kwenye hiyo orodha alafu anze kumpinga Mtume Paulo?
Ndio. Aha.
Ndio swali langu
Asante sana. Asante. Wewe umezungumza maneno mazuri ya kwamba Mtume Muhammad kwenye Qur'ani amefunuliwa majina 25 peke yake, si ndio? Na tunajua ya kwamba kuna manabii 124,000, si ni kweli Bwana Nyakundi?
kabisa kabisa.
Asante sana. Hii 124,000 ulijuaje wako?
Tafsiri ndio zinasema, sio mimi.
Tafsiri ama hadithi?
Kwa hadithi ni uongo ama ukweli?
Asante. Kumbe hadithi zinasema kwamba manabii wako 124,000, sawa eh?
Kabisa
Lakini kwenye Qur'ani wametajwa 25.
kabisa.
Sasa sisi tunamkataa Paulo kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye 25 ya Qur'ani hatujamuona na kwenye hadithi hatujamuona. Sasa tutamkubaliaje?
Kidogo Bwana Yarit, hapa hakuna kuepa. Nimekuuliza swali rahisi.
Ndio.
Mtume Muhammad hajafunuliwa majina yote ya manabii, sawa?
Naam. Kweli kwenye Qur'ani hii amefunguliwa 20 na ngapi?
Kwa hivyo mtume alifunuliwa majina machache ya manabii, hakufunuliwa majina yote.
42:10 Qur'ani.
Sasa ulijuaje kwamba jina la Paulo aliko kwenye orodha ndio sasa kumpinga Paulo?
42:10.
Na Korani hakuna mahali nasema eti Paulo ni mtume wa uongo.
Hivi.
Kwa hivyo ina 150 Korani linasema sasa wewe ni kafiri.
Asante. Nilijua hivi. 42:10 Qur'ani. Hivi hii ndio ilinifunza nikajua kwamba hakuna ya Paulo.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende vitu.
Inasema mwalimu, vitu na mkihitalifiana katika jambo lolote,
Mkitaifiana katika jambo lolote,
rejeeni kitabu cha Mwenyezi Mungu
kwanza tunaambiwa kwanza tuangalie katika Qur'ani, tuangalie jina la Paulo, tukakosa, tukapata kumbe manabii wametajwa 25 peke yake. Baada ya kukosa Qur'ani twende wapi?
na hadithi za Mtume.
Na kwenye hadithi tulipoangalia pia hakuna. Sasa unataka tumwamini vipi? Mpe.
Somo hii hadithi, isome hiyo list, iseme jina la Paulo hakuna.
Hadithi gani?
Yenye umesoma 42:10 Korani imesema nini?
Hebu nikuulize, angalia.
Mkihitilafiana jambo lolote katika hii Korani, basi rejeleeni hadithi za mtume.
Angalia, angalia.
Na hadithi hakuna mahali nasema kwamba Paulo si mtume.
Angalia. Angalia bwana Nyakundi.
Naam.
Hakuna hadithi yoyote ya mtume ishawahi kusema Paulo ni mtume. Mimi sijawahi kuona.
Mbona unampinga mtume Paulo?
Sikiliza. Sikiliza.
Unampinga mtume Paulo kwa nini basi?
Sikiliza.
Kama hakuna hadithi.
Hakuna hadithi yoyote.
Na mtume hakufunuliwa majina yote ya manabii.
Sikiliza. Nisikilize kwanza. Nisikilize kwanza. Usikuwe mwepesi wa kuongea, sikiliza. Hakuna hadithi ishawahi kutoka ikasema kwamba kuna mtume anaitwa Paulo. Sasa kama hakuna, sisi hatufai kuongeza. Lakini sasa wewe ni Mkristo, wewe si ni Mkristo.
Tisa unampinga mtume Paulo kwa nini?
Sikiliza.
Ni hoja sasa.
Sikiliza.
Ni kwa hoja ipi?
Nampinga mtume Paulo kwa kitu moja.
Ni kwa hoja ipi?
Kwa hii kitu moja, mpe nikuonyeshe.
Hoja ipi inafanya umpinge mtume Paulo? Maana katika Korani hakuna mahali inasema Paulo si mtume.
Sikiliza.
Na mtume Muhammad hakufunuliwa majina yote ya manabii.
Asante sana. Aya, mpe. Nafikiri unajirudia tu kwa sababu nishakwambia kwenye hadithi hakuna hadithi ishawahi kusema Paulo ni mtume. Sisi Waislamu kama tungeona iko hatungempinga. Tunampinga kwa sababu hatujawahi kuona. Lakini wewe ni Mkristo unaamini kwamba iko. Ungetuletea hiyo hadithi useme ndio hii jina, mbona mnakataa? Tungejadili. Lakini sasa wewe ni muongo, unataka mimi nikusaidie na hadithi ambayo hakuna. Unataka nikutolee hadithi from thin air. Hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Sisi tunampinga Paulo kwa sababu hatujamuona kwa Qur'ani, hatujamuona kwenye hadithi na kwenye Biblia. Yesu alimkataa 2:10 Ufunuo wa Yohana. Sikiliza, nimkanyange Paulo leo mkatae.
Haya mwalimu, 2:10 Ufunuo Yohana, kifo cha mende mwalimu hapa leo.
2:10 Ufunuo. Twende vitu leo kuanzia, alafu kuna andiko alitoa 14:37 kwa Korinto, andiko yake nataka tuirudie, alafu nimuonyeshe kitu.
Inasema
Twende vitu.
mwalimu, usiogope mambo yatakayokupata.
Paulo Yesu anamwambia Yohana wa Zebedayo katika visima vya Patmo, Baada ya kuondoka, Yesu anajua kuna mtu atakuja nyuma yake aseme yeye ni mtume. Yesu anamwambia Yohana wa Zebedayo, mimi naondoka, lakini sikiliza, usiogope mambo yatakayokupata mimi Yesu nikiondoka. Endelea.
Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani.
Lakini tazama, rudia.
Huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani.
Yesu amemwita Ibilisi, hajataja jina ni nani. Tunamtafuta huyu Ibilisi ni nani? Yesu anasema huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Endelea.
Inasema neno ili mjaribiwe.
Ili mjaribiwe. Swali ni Ibilisi yupi alitupa watu gerezani? 26:9 kitabu cha Matendo ya Mitume. Sikiliza, huyo Ibilisi aliyetupa watu gerezani. Yesu anasema huyo mtu ni Ibilisi. Wewe leo unataka kutufanyia Ibilisi ni mtume wako. Hannas.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 26:9 inasema kweli mimi mwenyewe naliona
9. Ndio. Inasemaje? Kweli. Paulo mwenyewe anasema mimi mwenyewe naliona
ndani ya nafsi yangu kwamba
ndani ya nafsi yangu ya kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
anafaa kufanya mambo mengi ambayo inapingamana na jina la Yesu Kristo. Wewe ulisoma andiko ukaachia hapo, tulia mimi nimalize. Kwa hivyo kitu ya kwanza tunajua kwamba huyu amekuja kupingamana na nani? Na Yesu. Huyu ni Antichrist number 1, ndio maana Yesu akamuita Ibilisi. Endelea.
Inasema neno, nami nikayafanya hayo Yerusalemu,
Alisema kazi ya kumpinga Yesu alianza Yerusalemu.
niliwafunga.
Kumbe Yesu aliposema Ibilisi atawafunga, aliyekuja kufunga watu ni nani?
Paulo mwalimu.
Paulo anakuja kufunga watu, ndio Ibilisi ambaye Yesu alikuwa anazungumzia. Endelea.
Inasema neno, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha
Endelea. Kupewa.
kupewa amri za wakuu wa makuhani, na walipouawa
Endelea. Na wale watu watakatifu wa Mungu walipokuwa wanauawa, Paulo ndo alikuwa anatoa amri, anasema huyu piga risasi, huyu piga mkuki, huyu chinja.
nalitoa idhini yangu.
Ndio amri ilikuwa yake. Endelea.
Inasema neno,
Ni Biblia hiyo, anajisemea mwenyewe, si tunasoma tu. Endelea.
inasema neno, tumalize tumue. Inasema na mara nyingi katika masinagogi,
Na mara nyingi katika masinagogi, kumbe waliomfuata Yesu walikuwa katika sinagogi ambayo ni msikiti, ndio walikuwa wacha Mungu. Alikuwa anawafuata mpaka ndani ya misikiti, anajua hawa ni Waislamu, anafanyeje?
na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu.
Ndio alikuwa anawaadhibu wacha Mungu Waislamu.
Inasema mwalimu, nikawashurutisha kukufuru,
Akawa anashurutisha Waislamu wakufuru. Endelea.
nikawaonea hasira kama mwenye wazimu.
Kumbe Waislamu walipokataa kukufuru ndo akaenda kuanzisha kanisa huko Antiokia 11:25 Matendo ya Mitume. Ndo akaanza kuanzisha kanisa. Waislamu walipokataa ukafiri wakakubali 11:25. Unangoja nini baba?
Aya 11:25 Matendo ya Mitume, 11:26 Matendo ya Mitume kule Antiokia.
26 Matendo ya Mitume. Hii inaitwa somo ya chronology. Wewe kwanza hata hujaenda theology school.
Anafaa jua tumrudishe klasi.
Hujaenda theology school. Shida shida.
Biblia yake huenda anaisoma nje ndani. Inasema mwalimu, hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Ndio. Alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Ndio. Safi. Aliposhindwa kuwakufurisha watu msikitini akaenda kutengeneza kanisa. Endelea.
Inasema mwalimu, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na wanafunzi wapi? Hapo ndio mara ya kwanza Ukristo ukaanza baada ya Waislamu kukataa. Waislamu wakasema sisi tunaamini la ilaha Muhammadun Rasulullah.
Illa Allah Rasulullah.
Mpatie huyo sister yangu kidogo asikae katikati ya wanaume. Tuongee naye kabisa aondoke. Mpatie sister yangu kidogo, tumpatie mic aongee kidogo.
Mwalimu. Sasa mwalimu.
Usiogope sister, hebu tuzungumze kidogo alafu turudi kwenye Pastor Nyakundi tumtengeneze vizuri. Habari yako?
Nzuri.
Wanakuita nani?
Bridget.
Bridget. Bridget, wewe dini gani?
Christian.
Christian. Ya kanisa gani?
African Divine Church.
African Divine Church. Unataka kuwa Muislamu ama uko na swali ya kuuliza Waislamu?
Nataka kuwa Muslim.
Unataka kuwa Muslim?
Yeah.
Mashaallah. Waislamu takbir. Kuna mtu amekulazimisha kuwa Muislamu?
Hakuna.
Umeona tu mafundisho mazuri ni ya Kiislamu, si ndio?
Kweli.
Na ukaona kabisa Paulo hafai kuwa mtume, si ndio? Waislamu takbir. Pasta wewe, kanisa inapungua, shida ndio hiyo, sadaka itapungua. Ufanye bidii sana watu wasipungue kanisa. Sistangu, shika mic kwa left hand. Alafu nyosha kidole hivi.
Hii ni kuashiria kwamba Mungu ni mmoja, sawa eh? Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki na ukweli ila Mungu mmoja, Allah.
Nakiri kwa moyo, nasema kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki na ukweli ila Mungu mmoja, Allah.
Na nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa hayo maneno machache ushakuwa Muislamu. Waislamu takbir. Unataka majina gani ya Kiislamu? Kuna majina mazuri. Hiyo mambo ya Bridget, achana na Bridget, ikivunjika utaitwa nani? Hizo sio majina. Uitwe jina nzuri. Kuna Aisha, kuna Fatima, kuna Hafsa, kuna Sumaya, kuna Rahma, kuna Habiba, kuna Halima, kuna Yusra, kuna Nasra. Unataka jina gani ya Kiislamu?
Aisha.
Aisha, mashallah, takbir. Aisha alikuwa ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mmoja katika wake wapendwa wa Mtume.
Mwalimu,
Kwa hivyo sistangu Aisha inshallah amekuja na nani? Tumfanyie utaratibu angalau apate hata jalabib, gombise, ajistiri kidogo, alafu kuna utaratibu namna atakavyoweza kusoma.
ndio huyu mwalimu wazungumza.
Mtamfuatilia kama ni mtu ambaye ako area, atakuwa anakuja hata 20 minutes kila siku, 30 minutes. Kuna namna ambayo mtaonyeshwa namna ya kusoma. Wale ambao hawawezi kwenda boarding wanaweza wakasomea hapo. Mtachukua namba ya Abbas, mtacommunicate naye inshallah.
Ndio huyu mwalimu, ndio huyu mwalimu.
Ama Musa utafanya mawasiliano hayo inshallah. Naam. Aha, naona Fardot pia amefika. Nani mwingine? Hebu mkae chini wa Kristo niwaone kwanza, alafu ndio muulize swali.
Sasa apate kiti pale ama vipi?
Alafu mtu mmoja, hebu Waislamu tumtafutie buibui moja. Buibui ni 1600 sio ama 1800 ama 2000, kitu kama hiyo. Mtu mmoja amtafutie buibui 2500. Muondoke naye hata muende wawili na vijana wako nao hapo wawili. Mwende wote. Hebu Muislamu mmoja tu atusimamie, amsitiri, umvalishe, Allah atakupatia nguo ya janna inshallah. Muislamu mmoja tu. Sister yetu asikae hapo amepiga kiume, nataka apige ki wasichana wenzake inshallah. Nani kidumeo? Mtu mmoja afanye harakati hiyo aweze kwenda. Imepatikana? Naam. Mashallah, mzee wetu ameongezea hapa 1000. Ehe. Hii hapa 1000 bado 1500. Nani mwingine inshallah? Tumnunulie baibui kidogo tu kwa sababu ya kumstiri. Ongezea hapo 1000, mashallah, Mwenyezi Mungu amstiri. 500 tu sasa. Kidume mmoja. Ongezea hapo shambokol tumalize inshallah. Nani kidume mmoja? 500 tu. Nani? Kidume huyo njoo uchukue hapa katika Uislamu na Mwenyezi Mungu awahifadhi inshallah. Musa afanya harakati arudi hapa akae kama Aisha, aache kukaa kama bridge.
Cambridge.
Alafu hapa kidogo tusiingie sana, kuna watu wako nyuma yenu pia na wao wanataka kuona, au sio? Tupendane kidogo. Aya, nani anauliza swali? Kuna jamaa alikuwa hapo, mbona mlimfukuza? Alikuwa mzuri tu.
Upande hii. Huyo sasa alikuwa dereva wake huyu bwana.
Oh, alikuwa dereva huyo. Sasa huyu mada ya Paulo hawezani na mpatie mic.
Nakwambia hii mada ya Paulo sijui tumregeshe.
Aya. Bwana Nyakundi.
Nilikuambia Bwana Yariti, hii mada ya Paulo uwasani na nilikuambia mapema, kama wewe unajiamini ungezungumza nikuja hapo, maana umezungumza maneno mingi ya uongo hapa.
Ni P.
Maana niliposema kidogo umeongea sana.
Nikusaidie kitu moja. Angalia. Ngoja nikusaidie kitu moja. Nataka nikusaidie kitu kidogo.
Umeongea sana, mimi niongee kidogo sababu umeongea dakika 10 bila mic mimi.
Aya. Aha.
Sasa nilikuambia hivi, Mtume Paulo aliishi maisha mara mbili, kama anamjua Yesu na kama alikuwa hajaokoka, kama alikuwa hajaokoka na wakati ameokoka.
Aha. Aha. Na mimi nimezungumzia yote mbili. Na nimezungumzia yote.
Ndio nikwambia alizungumza wakati ameokoka na wakati hajaokoka. Mfano, ile andiko umetoa Matendo 22:9, Paulo anazungumza yale ambayo alikuwa anafanya wakati hajaokoka.
Sijatoa 22:9.
Unatanganya watu. Ndio maana nikakuwa 26:9. Ndio maana nikakwambia kwamba hii mada ya Paulo ni nzito kwako, uwezani nayo wewe.
Aya, asante sana. Basi mimi nataka nikusaidie kitu moja.
Enda kwenye YouTube, andika Burhan Dawa. Andika tu mada ya Paulo. Angalia mapasta wote wa Kenya namna tulivyowatengeneza, alafu uangalie tu. Leo nimegusia tu, sijaenda sana. Sikiliza hiyo mada, alafu ukuje uulize swali.
Sasa niko na wewe hapa.
Mpatie Yusuf aulize swali, au una swali wewe?
Bado nipeleka kwa YouTube na tuko na wewe hapa.
Nakusaidia. Kwa sababu gani?
Wewe ni muoga, wewe ni muoga.
Angalia, angalia.
Acha Yusuf aulize swali.
Haya sawa. Mimi sitaki kuua nzi na nyundo. Kwa sababu mimi wahadhiri wote wananiita dokta wa Paulo. Mimi ndo namtengenezanga, wanajua. Hata Wakristo, wallahi tafuta mada yoyote, ukiona kama Mkristo amefanya mzuri kunishinda mimi, hiyo mada kuja hapa na kupatia 5,000. Wote nimefanya zaidi ya debate 16 kuanzia 2014. Mada ya Paulo hakuna Mkristo ashawahi kujitetea akafaulu. Waulize wote. Hata huyu Alfadot hapa pale tena nishaimtengeneza mada ya Paulo akasema twende mada nyingine. Huyu hapa anakaa. Aya, mpatie ulize swali.
Mwalimu wangu, tunaelewa kifo cha mfamaji utapatapa.
Anatapatapa. Huwezi hiyo mada. Habari yako Yusuf?
Salama.
Wewe rafiki yangu, ukiona vitu vingine anafanya reference usijali, kwa sababu
Najua unaongea tu kwa sababu
sio hivyo, kwa sababu unajua Yesu ni dawa na bado uko na miwani. Hiyo ndio shida.
nafahamu.
Achana huko, njoo tukupige ruqya, hiyo miwani unaacha kuvaa.
Mtume Muhammad alikutana na kipofu, alifanyaje?
Alifanyeje Mtume Muhammad?
Wacha tusiende huko, unajua.
Twende hapo. Tunaenda kwenye Abasa nikutengeneze.
Niko na swali nimepata ukiuliza, ukiongea.
Aya, twende kwenye swali.
Katika kuongea kwako umesema umesoma katika Biblia, na ningependa hiyo aya irudiwe katika Biblia, Matendo ya Mitume 11:25.
Twende. Aya, twende 26.
11:26 Matendo ya Mitume inasema, mwalimu wangu, 11:26
Ndio. Aha.
inasema hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Aha. Safi.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Aha. Ndio. Aya, mpe.
So wanafunzi wa Yesu waliitwa Wakristo kwanza.
Wanafunzi wa Paulo
Wanafunzi wa nani?
na Barnaba waliitwa Wakristo.
Waliitwa nani? Naam, wanafunzi wa Paulo na Barnaba waliitwa Wakristo.
Wanafunzi wa Yesu wanaitwa Waislamu.
Kwanza wapi?
Antiokia.
Najua hii mambo ya Uislamu hata nimekuwa na shida nayo. Juu naona kila mtu akitembea anasema Yesu alikuwa Muislamu. Nimekaujiuliza kwa nini amuuzi Muhammad? Kwa nini msiambie watu Muhammad alikuwa Muislamu wasilimu? Kwa nini mwadanganye Yesu alikuwa Muislamu? Sio mada yangu.
Tuwadanganye, tunawaambia ukweli.
Sio mada yangu. Najua mimi hauwezi niingiza box ya Yesu alikuwa Muislamu.
Aya, alete
Swali yangu ni hili. Nataka nisomewe 6 Qur'an 6:41.
41 Qur'an. Twende. Kwani hatujui hizi vitu vya zamani, unarudia tu, unarudia tu, unarudia tu.
Ananiambia 6:156 inasema, mwalimu, msije siku ya Kiyama mkasema hakika
Hapana, 41 sio hiyo.
unataka gani? Ananiambia nimsomee, amenielekeza yeye.
Aya, twende.
I've been fixed.
Aha.
Hii ni kizungu bwana, ilikuja na meli mwalimu, mimi pia nimeijua leo.
Sawa Omera.
Inasema mwalimu, msije siku ya Kiyama mkasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manasara, nasi tulikuwa hatuna habari ya yale waliokuwa wakiyasoma.
Mkasema? Aha. Ndio. Ndio. Safi.
Hapa kwa mujibu wa Qur'ani vitabu viliteremshwa kwa makundi mawili.
Ndio.
Makundi hayo ni
Manaswara
yaani Wakristo.
sio Wakristo.
Maana yake Wakristo.
Hapana.
Leta Qur'ani ya Kiingereza.
Manaswara sio Wakristo.
Ni sina taja Wakristo.
Sasa si acha nikusaidie. Mimi ndo najua.
Nasema alete tafsiri ya Kristo.
Angalia Joseph. Naja neno Nasara ilitoka hivi.
Aha.
Wakati Nabiullah Isa alikuwa anatangaza watu, aliwauliza wanafunzi wake, man ansari ila Allah, nani atanisaidia katika kueneza dini ya Mwenyezi Mungu?
Naam. Aha. Naam.
Wanafunzi wakamwambia nahnu ansarullah.
Aha.
Umesikia? Wakamwambia sisi ni wasaidizi wako katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu.
Wanafunzi wa nani?
Wanafunzi wa Yesu wakamwambia hakika shuhudia ya kwamba sisi ni Waislamu.
So
3:52 baruani.
ngoja.
Yeah.
Soma andiko iko hapo.
Soma tu, leta baruani.
3:55.
Ya, ni mzuri tusome taratibu na kuelewana.
3:52.
Na walete pia Qur'ani ya Kiingereza iletwe hapa.
Kama yuko mpatie. Alafu nitakufundisha huyu aliyetafsiri Ansari ni Wakristo alitafsiri kwa nini?
Utanisaidia.
Ulikuwa hujui, nakufunza hiyo. Twende vitu.
Haya, wacha ije mwalimu. Ni heri uvae nguo iliyochakaa kuliko kuvaa suti na usahau kufunga vifungo.
Alafu leo nitakufundisha Joseph, wewe sio Mkristo. Wewe ni mshirikina. Wewe sio Mkristo.
Huyu hawezi.
Yote nakufundisha leo. Makundi yako mengi.
Nisaidie hiyo yenye umeshika. Hiyo hiyo hiyo.
Hiyo barua nipeleka pale.
Niletee tafadhali. Hapana, baruani ile.
Hamna baruani? Kama hakuna tunasoma ile Manaswara.
Nini?
Wakristo.
Wanaitwa Manaswara.
Manaswara.
Tatu ngapi mwalimu, tumalize hii.
Na Wanaswara sisi ni halali kukula chakula yao, ni halali kuoa kwao, lakini Mkristo hata serikali ya Kenya imekataza wachinje, ni Waislamu wanachinja kwa sababu wanajua nyinyi washirikina, sio Manaswara. Serikali yenyewe iko na akili. Tafuta Kenya nzima wapi Mkristo anachinja? Hakuna. Kwa sababu wanajua nyinyi hamjui Mungu, nyinyi mnaenda kwanza kama wewe Roman Catholic unaenda unaabudu Mama Maria. Shida.
Haya mwalimu.
Aya, soma hiyo alafu kuna jamaa nafikia anaingia katika dini mashallah.
3:50 na ngapi?
3:52 Qur'ani.
3:52 Qur'ani inasema bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Naam.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Kati yao alifanyeje? Alisemaje?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wa Yesu wakasema,
sisi ni wasaidizi wako,
sisi ni wasaidizi wako.
sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
Ndiyo. Safi. Sisi. Hao walikuwa Waislamu. Mpe hao ndo Manaswara.
Verse nimesoma ndio inasema, lest you pagan Arabs should say the book was sent down only to two sects before us, the Jewish and the Christians. Hii ni nini? Si ni Quran?
Ni kina nani walisema hivyo?
The Jewish and
Ni kina nani walisema hivyo?
now the books were sent down to, listen, lest the pagan Arabs
Who said so? Start from. Oh, kwa hivyo ni mapagans ndio wanadhani Manaswara ni Wakristo.
should say, ngoja, ngoja, ngoja.
Lakini sisi ambao sio mapagans tunajua hao sio Manaswara. Manaswara walikuwa Waislamu.
Inasema hivi, lest the books were sent down only to two sects before us, the Jewish and Christians, and for our part we were not in fact unaware of what they started.
Patieni Joseph Mrefu pia akae.
Or lest you pagan Arabs should say, if the book had been sent down to us, we would surely have been better guided than the Jewish and Christians. So Nasara huyu ni wa Saudi Arabia, huyu ametafsiri Qur'an. Anawatafsiri kama nani?
Sio ni kutoka India Yusuf Ali, sio Saudi Arabia.
Kama Jewish and Christians. Huyu ni Saudi Arabia, si niko nayo hapa. It's here, it's here.
Hapana.
Hakuna
Imefanyiwa tazkia Saudia tu, lakini mwandishi sio huko.
iko hapa bwana.
Muallafa haijatoka huko.
Iko hapa.
Usitudanganye bwana.
Sasa swali yangu ni hii.
Joseph, tuko hapa miaka yote bwana.
Swali yangu ni hii. My question is this.
Uliza swali.
Iko hapa inasema, The Noble Quran in English Language by Dr. Mohammed Taqiuddin Al-Hilal, former professor of Islamic Faith and Teachings, Islamic University Al-Madina Al-Manwara. Sasa huyu ni wa wapi? Madina.
Alikuwa lecturer huyo.
Sasa huyu lecturer wa Madina ndio ametafsiri akasema hawa watu ambaye ni Wanasara ni Christians na Qur'ani yote imewataja kama Christians. So my question is here, very simple question.
Aha.
Wakristo walipewa vitabu kabla ya Waislamu, na hii ni ushuhuda ya Qur'an, hauwezi pinga.
Asante.
Na Wakristo walianza na Paulo kulingana na nini?
Aha.
Kulingana na nini?
Na Biblia.
Na Biblia.
Aha.
Ukristo ilianza na Paulo, na Allah alipatia Wakristo nini?
Ndio. Kitabu.
Vitabu.
Aha.
Sasa ningependa uniambie ni vitabu gani Wakristo walipewa
Aha.
wale ambao walianza na Paulo, walipewa vitabu gani?
Wale walikuwa wanaanza na Paulo hawakupewa kitabu chochote.
Walipewa vitabu gani? Si Allah anasema aliwapatia.
Sasa nisikilize, si mimi ndo najibu swali. Mimi ndo najibu swali. Wewe si umeniuliza swali.
Oh, unapinga Allah. Sawa, pinga Allah.
Wewe umeniuliza swali.
Pinga Allah.
Unaposikia kwamba Wakristo wamepatiwa kitabu, sio kwamba Mwenyezi Mungu anawaita nyinyi Wakristo shikeni kitabu. La, haiendi hivyo. Aliyepatiwa kitabu ni Nabii Isa, akapewa Injili.
Ikaitwa ya Wakristo.
Sawa? Kitabu hicho alichopatiwa Nabii Isa ilikuwa ni kitabu cha Manaswara.
Wakristo.
Sawa?
Wakristo.
Manaswara hawa, nisikilize vizuri, Manaswara hawa Qur'ani
Tumia majina tunaelewa. Tunafikiri tunajua huyu anatafsiri anatumia jina Christians and Jewish.
sawa sawa, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida, hakuna shida Josefu.
So wewe tumia hii majina tunaelewa. Tuambie hawa walikuwa ni Wakristo, walipewa kitabu hawa Wakristo, lakini walianzishwa na Paulo. Yesu akawa ameondoka, Allah akapatia Wakristo kitabu kupitia kwa mtume gani?
Aya, msomaji chukua mic, rudia hiyo aya yake vizuri. Kitabu nilishasema imepatiwa Nabii Isa, na Nabii Isa alipopatiwa kitabu, kitabu hicho kilipatiwa Manaswara. Manaswara hawa wale Mwenyezi Mungu anaquote wale mapagani wa Kikureishi walivyokuwa wakisema ya kwamba kitabu kilipatiwa Wakristo. Ndio maana Mungu anawaambia msije mkasema tu kwamba ni Wakristo tu walipewa na nyinyi hamjapewa. Sio kwamba Mungu anasema mimi nilimpatia Mkristo hiki. Hiyo hakuna. Wewe unataka tu kudandia aya ambazo haziko. Hebu rudia aya yake vizuri aelewe.
Inasema mwalimu, msije siku ya Kiyama mkasema,
Msije mkasema siku ya Kiyama. Allah anawanukuu wale, msije mkasema maneno haya. Endelea.
hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili
Hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili.
ya kabla yetu, Mayahudi na Manasara.
Ndiyo Mungu anawaambia msije mkasema vitabu vilipewa Mayahudi na vile unavyotaka niseme na Wakristo. Mungu anawakataza, anawaambia hapana, msije mkasema hivyo. Vitabu havikuteremshwa kwa Wayahudi na Wakristo, vitabu ilipatiwa Nabii Musa na ikapatiwa Nabii Isa na ikapewa Nabii Muhammad. Hiyo ndio kitu ambacho kiko wazi. Mpe.
Qur'ani inasema hivi, Qur'ani 3:64. Say, O Muhammad, O people of the scripture, watu wa kitabu, Jewish and Christians. O people of the scripture, Jewish and what?
Yeah. Christians.
Jewish and not Muslims.
Christians. Yeah.
Jewish and Christians, come to a word that is just between us and you.
Hebu Joseph ni explainie kitu moja. Kwa nini wakaitwa watu wa kitabu wakati hakuna siku Mungu akachukua kitabu akapea Mkristo? Kwa nini wakaitwa watu wa kitabu?
Ngoja nikusaidie.
Nijibu tu hiyo swali.
Ngoja nikujibu swali na Qur'ani. Sura ya 2 1, ngoja nikujibu. Hiyo ni swali rahisi sana.
Aya sura ya pili 121, twende.
Rahisi sana, rahisi sana.
Niko hapo.
Rahisi sana.
121, fanya faster.
Inasema the Jewish said that the Christians follow nothing, are not on the right religion. And the Christians said that the Jewish follow nothing, are not on the right religion. Though they both recite the scripture, they recite the scripture, like their word said, the pagans who know not, Allah will judge between them on the day of resurrection. Wakristo na Wayahudi wako na nini? Wako na nini?
Joseph, umeenda shule gani? Wewe si mwalimu wa English? Yaani wewe ndio English unatafsiri hivyo unataka niitikie, mimi sio mjinga. Rudia hiyo kizungu yako.
Ngoja nisomee.
Rudia hiyo kizungu yako. Wacha rudia hiyo kizungu yako.
Nisomee Kiswahili. Ngoja nisomee Kiswahili. Kama uelewi, tusome Kiswahili.
Usisome Kiswahili, rudia hiyo kizungu yako.
Kama uelewi,
Wewe Joseph, acha kudanganya.
ngoja.
Rudia hiyo kizungu.
Kama uelewi,
Mimi naelewa wewe ndio uelewi, unataka kutafsiri kizungu unafikiri wewe hata kama hatujaenda shule tulikaa kwa class.
inasema hivi. The Jewish said, Wayahudi walisema that Christians follow nothing, okay, are not on the right religion.
Aha. Ndio.
And the Christians said that the Jewish follow nothing.
Aha.
So hawa tayari kuna Wakristo na kuna nani?
Na Wayahudi.
Na Wayahudi, na kuna wanabishana.
Wote wanasema hawana chochote katika dini yao.
Wakristo na Wayahudi, naam, are not on the right religion.
Kweli.
Though they both recite the what?
They both recite the scriptures.
So Wayahudi na Wakristo wana recite nini?
Wana recite scriptures, si hata una recite lakini hakuna mtu alikupea.
Ngoja, scripture gani? Scripture gani? Scripture gani?
Scripture ambazo mko nazo.
Gani? Gani inaitwaje?
Wewe unasoma gani?
Na kuuliza scripture ambayo mimi na recite kama Mkristo inaitwaje na nilipewa na nani?
Na sijui.
Inaitwaje na nilipewa na nani?
Sasa wewe ndio unajua, niambie unasoma gani?
Sasa Qur'an ndio inasema na wewe hujui.
Mimi sijui.
So Allah na kwa wewe ndio unataka unifundishe hii scripture Allah anasema ni scripture gani na ilipewa nani? Kwa sababu Ukristo ulianza na Paulo.
Mbili. Aya, sikiliza imepewa nani?
Allah alipatia scripture nani?
Aya, sikiliza, mimi nakujibu kwa aya moja. Hiyo maneno yako yote mingi, 2:121 baba.
Nijibu.
Aya 221 inasema mwalimu, wale katika ahli kitabu tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi.
Kama sijakosea fanya haraka. Ehe. Wale katika ala alkitabi tuliowapa kitabu Taurati, Injili, Zaburi. Ukisikia ala alkitabu ni watu ambao wanasoma hizi. Ukiona mtu anasoma Biblia ni mshirikina. Biblia haijawahi kuteremshwa na Mungu yoyote. Biblia ni kitu ambacho imekuja baadaye. Watu wanazungumziwa ni watu wa ahlul kitabu, Injili ambao ni Mayahudi, Manaswara wakapewa Injili, Mayahudi wakapatiwa Taurati. Hizi ndio vitabu zinazungumziwa. Endelea.
Inasema mwalimu, wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
Wakakisoma kama ipasavyo kukisoma,
bila ya kupotea tafsiri yake,
bila ya kupotoa tafsiri yake na kuongeza safi.
wala kutoa hili na kutia lile, hao huiamini hii Qur'an.
Kwa hivyo ukisikia mtu anaitwa ahlul kitabu, waliopewa kitabu, lazima kwanza wataiamini hii Qur'ani. Ukiona mtu amini hii Qur'ani, mshirikina kama wewe. Hasa wewe kama ni ahlul kitab kweli na unaamini kwamba Allah aliwapea kitabu nyinyi wa Kristo, amini Qur'ani, mpe.
Hii aya ukiisoma inasema hivi, wale ambao walipewa kitabu, wale walipewa kitabu, wale walipewa kitabu.
Ndiyo
Wacha nikusomee kitabu chenyewe.
inasema alladhina atainahumul kitab yatlunahu haqqa tilawati ulaika yu'minuna bihi.
Ngoja, ngoja, ngoja kwanza. 29:46. Ngoja tusaidie kuelewa, kwa sababu unaweza kosa, unaweza kuwa unasoma kitu ambayo nisomee 29.
Mpe msomaji asome. Ni nini tena 29? Tuko 121. Hapana, hapana. Hiyo hasa ni kutuenjoy. Tuko 221. Joseph, usianze kuleta vitu zako. Mpatie huyu jamaa njugu asilimu kwanza. Wacha mtu asilimu.
Asome tu hii aya moja.
Wacha tumsilimishe.
Na namna hivi tumekuteremshia.
Wacha jamaa, wewe tulia Joseph. Joseph tulia. Acha na mic utaharibu na uwezi kununua.
Ambia Yusufu kama kusoma, sio kuruka aya.
Mpe jamaa mwisho. Mpatie jamaa mwisho. Mpatie jamaa mwisho. Waislamu takbir. Waislamu mbona tuko na baridi kidogo. Waislamu takbir. Alafu Sheikh Hassan mpatie ni kiti hapa akae mzee wetu. Unaondoka? Haya sawa. Habari yako rafiki yangu?
Mzuri sana.
Wanakuitaje?
Mimi naitwa Sahi, I'm from Burundi, naitwa Nitungaye Jide. Hiyo ni kijina ya Kiburundi.
Kirundi eh? Nitungaje Burundi sehemu gani?
Burundi, County Kayanza.
Kayanza. Watu wa Kayanza wengi Waislamu. Wewe nini nimefanya Mkristo? Nini nimefanya Mkristo?
Mimi niko Mkatolika.
Mkatolika. Unasemaje ukue kama Wayanza wenzako ukue Muislamu?
Nataka kuwa Muislamu kwa sababu Waislamu wanapendeza sana. Nikiona Muislamu na furaha.
Takbir! Mtume alisema tabia zetu zijalie watu wasilimu. Hii ndio matunda. Ndugu yangu, kukuwa Muislamu ni rahisi, lakini Uislamu unatakikana ukishakuwa Muislamu usitoroke, ukue unasoma dini, sawa?
Siwezi kutoroka.
Usome dini kila siku polepole. Ukikuja hapa hata wakati wa jioni unauzia Waislamu wanakula njugu.
Hawa wananunua na watakubali, wananunua sana.
Wananunua vizuri, au sio? Mashaallah. Kwa hivyo shika kwa mkono wa left alafu your right finger, this one inaitwaje? Index finger ama inaitwaje? Inaitwaje? Okay. Ayasema bismi lahi rahman rahim ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Bismi Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo nakubali kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye
Lakini kwa moyo nakubali kwa ulimi na kuomba hapana Mola apasaye kuabudiwa kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja Allah, na akili kwa moyo na kutamka kwa ulimi na kwamba Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu.
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja Allah, na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Waislamu takbir! Sijasikia tunakaribisha watu katika dini hivyo. Ukiwaona hawa, huyu hapa Joseph, kuna Joseph wa pili, kuna Nyakundi. Hawa wako hapa tu watu wasisilimu, lakini Allah anajalia watu wanasilimu bado. Huyu siku hizi ashaanza kujiita nabii mdogo. Wana huyu Joseph wa mwisho. Na yule juzi tu hapa, siku hizi anajiita nabii. Inna lillahi. Mwisho tu, sio wewe ni mwingine. Huyu wa kule town anasema mambo ni mengi, lakini Mwenyezi Mungu amsaidie. Sema amin. Mwisho atakuwa hata na malaika zake akuwe kama Jehovah Wanyonyi, apande daraja akuwe Mungu. Nini shida? Acheni hiyo imani ya kama hizo Joseph bwana. Unataka jina gani ya Kiislamu?
Mimi nataka jina Musa Ibrahimu.
Musa Ibrahimu. Mashaallah. Nzuri sana. Yaani umechanganya manabii wawili wazito.
Wote ni ulul azmi minar rusul. Ni manabii wazuri sana. Yaani ungesema Musa, Ibrahim alafu ukaongeza na Muhammad ingependeza zaidi.
Ibrahim. Hakuna ingine jina mimi nataka.
Hiyo mbili.
Hiyo mbi Musa Ibrahimu.
Hebu chagua moja, ya kwanza itakuwa gani? Musa ama Ibrahim?
Musa ni Yesu.
Musa, Isa ndo Yesu.
Isa ni ndio Yesu.
Kwa hivyo unataka Isa ama Musa?
Musa.
Waislamu takbir. Jina ya nyumbani kianza ulikuwa unaitwa nani?
Jina ya nyumbani. Mimi naitwa Ejide Nitunga.
Utakuwa unaitwa Musa Ejide Yetunga. Hiyo jina sawa kabisa. Sawa eh? Wala usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo utapatiwa utaratibu, njoo upande sasa. Wewe ni MVP, Most Valuable Muslim. Patiana mic. Njoo upande hii na njugu zako. Njoo kuna karanga zako hapa. Muuzie huyu kwanza, anunue ya kwanza huyo. Sawa? Mwambie anunue tena ya 20. Ongea naye vizuri. Waislamu takbir.
Haya chini. Wakristo wanaompenda Mungu. Wewe si Mkristo? Wewe si Mkristo. Wakristo, mimi nikuogope wewe mwenyewe umekaa chini. Haya. Nani? Hebu Mkristo anayempenda Mungu, Mkristo anayempenda Mungu. Wakristo, baba habari yako? Muislamu si ndio? Wewe si Muislamu? Unataka kuwa Muislamu? Welcome to Islam. Karibu katika Uislamu. Rafiki yangu habari yako? Baba habari yako? Unaitwa nani? Unataka kujoin Uislamu? Hebu ongea kwa mic nikusikie.
Bado najifunza.
Lakini bado sasa hujaamua. Oh, sio vizuri. Yani umeamua lakini nusu nusu.
Bado sijaamua.
Oh, sio full. Wangapi wanamkaribisha katika Uislamu? Mkono juu Waislamu. Takbir. Hao wote wanakukaribisha katika Uislamu. Unasemaje? Hao wote wanakupenda, wanakukaribisha. Unasemaje?
Iko sawa, iko sawa.
Uko tayari?
Bado kwa sahihi.
Kwa sahihi bado. Haya, karibu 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 karibu. Haya, hebu mpatie. Haya, rafiki yangu sema ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa wahu wa ashhadu alla Muhammad Rasulullahi.
Sema nimekubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah,
Nimekubali kwa moyo na kukiri kwa ulimi bila ya kulazimishwa ya kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na nimekubali kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu niongoze katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Waislamu takbir. Sasa waambie kina Joseph bye bye, nimeacha Ukristo. Ongea kwa mic, mwambie nimeacha Ukristo, lakini peke yenu, mimi ni Muislamu.
Nimeacha Ukristo, lakini peke yenu. Mimi ni Muislamu.
Waislamu takbir. Mwambie Joseph kama una uchungu meza wembe, meza wembe.
Kama una chungu, meza wembe.
Waislamu takbir, takbir, takbir. Basi imebaki jina tu. Joseph ukitaka lia leo, hawa wawili hawa wamekaa hapo. Saa hii huyu ni mtu ya ngapi? Mtu ya ngapi anasilimu? Sita. Saa hiyo mtu wa tatu ama nne? Nne. Afamia. Takbir.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara